PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Umepita kule mbele ukapewa tai na mzee wa upako. Unaweza ukazungumziaje hii?
Ni mtumishi ya mchungaji ambaye kwangu mimi siwezi kuzungumzia kwa watu wengine, kanitoa mbali sana. Shida paka nikafika hapa ilikuwa ni mama yangu kuumwa sana. Kana vimba, akifika nyumbani tumbo zinajaa nini. Alipitia kila aina waganga nchi hii, dunia nchi hii unavyojua, mpaka Zanzibar shaenda.
Ni mama mzazi huyo.
Mama mzazi hakupona. Lakini nikamwambia neno baba yangu alipofariki, mimi kama kijana mtoto wa kwanza nyumbani nikaambiwa, vipi wewe ni mtoto wa kiume na ndio wa kwanza. Je, baba yako ndo hivi kashafariki, mama yako ndo anaumwa, utafanyaje? Ngaambia nyinyi wazee mlishindwa, lakini Mungu ndio Mungu ataweza mambo. Kila kitu kitakuwa na mwisho. Basi nilipokuja nikaa na mama yangu nikafikiria sanga sasa, kwa sababu alishatembea kila mahali kwa waganga. Sasa wacha mimi nimtafute Mungu.
Ulipoanza kumtafuta Mungu ndio ukaja kwa
Nilipoanza kumtafuta Mungu, nikaenda baadhi ya makanisa, nikaona bado roho yangu haijakubali. Hapo nilipofika hapa nikasema kuna mtu anaitwa Upako. Unajua sisi watu wa Roma tuna imani upako. Kuna yale mafuta yale ya sio wa mapadri, kuna fulani mafuta yale tunatumia kama Christmas. Ni yanaitwa upako yale. Kasema sababu kuna mtumishi anaitwa upako. Sasa anatumia mafuta. Kuna babu yangu aliniambia kwamba mafuta ya upako ukiyatumia, ukiombea kitu kinakubalika. Sasa huyu inawezekana. Yale nilisikia kwa babu yangu nikaja hapa. Kwa kweli nikuja hapa mara siku ya kwanza tu roho yangu ilirizika. Jumapili iliyofuata nikachukua mafuta yale ya upako nikachukua pale. Mama yangu hana imani, bali alienda kuweka kwenye mafuta yake akanatumia. Alipotumia ndani ya siku tatu akaniambia mimi naomba arudishe nyumbani, nirudi nyumbani kwangu. Naomba sasa kule nyumbani ukienda unaumwa kule? Akaambia siumwe. Na alipoenda paka leo ninavyoongea amepona na anaishi kwa amani. Kile kitu tu cha kile tu kilinifanya mimi hapa niseme hapa ndo Mungu yupo.
Sasa issue ya mzee wa upako leo kwa mara ya kwanza kabisa kukuita mbele madhabahuni na kuvishwa tai moja kali sana. Mzee, hii unaweza ukaizungumziaje? Zungumzie tai sasa mzee, maana umenyuka kiukweli mzee.
Tai si nizungumzeje kuhusu
Sababu watu wanajiuliza na kuwa kwaje, kwa sababu watu walikuwa wengi sana hapa kanisani, lakini wewe yani peke yako tu ndio ukaenda pale mbele na mzee wa upako Askofu Chifu Mwantembe akakutunuku tai kubwa kama hii.
Imani niliyokuwa nayo, imani, kwa sababu mimi nina imani vibaya mno. Ndio upako huyu unamuona hapa, yaani silali bila kuomba na bila kutumia kitu chake. Kuhusu yale maji ya chifu, mafuta upako. Mimi natembea kazini kwangu na lazima mafuta upako ninayo kwenye mfuko wangu. Na aisha nitendea mambo mengi. Mimi nilikuja hapa fukara sana, sina kitu chochote. Naishi kwenye nyumba ya kupanga. Sasa ya kupanga, nyumba ya urithi nayo kwa sababu hata kodi nilikuwa siwezi kulipa. Lakini kuja hapa sasa hivi ni tajiri.
Mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri.
Chifu Mwantembe.
Kwa sababu nimejenga nyumba, nimenunua mashamba mpaka sasa hivi mtu akipata shamba la bwesi taki.
Watu wanakwambia, watu mitandaoni wanakwambia mzee upako kama anafanya usanii hivi madhabahuni. Hii wewe ukiwa ni moja ya vijana ambao wametunukiwa tai kwa siku hii ya leo, unaweza ukazungumziaje hii?
Wale wanasema hivyo wacha waseme. Kwa sababu kuna mwingine anaweza kuja hapa kanisani tu akaona ni usanii. Wapo wengi wanakuja hapa kanisani, akikaa siku moja ya pili anaondoka. Anaona pale wanaimba tu, anaona usanii. Kumbe hajui. Na siku zote kitu dhahabu sio kila mtu anapata dhahabu ndugu yangu. Ndio maana namuita mzee upako mgodi. Kwa sababu watu wengi wanaenda mgodini na wengine wanakuja wanatoka huko hawana kitu, na wengine wanaenda tu kwa muda mchache anapata. Umeshaelewa? Kwa hiyo kuna anayekuja hapa kama na kwanza kanisani hapa unasali hapa, lazima uwe na jicho la tatu. Jicho la tatu. Kwamba kuna saa mzee upako anaomba.
Yuko mtu wa kawaida, na kuna saa mzee upako anaongea, yani haipo, sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida kabisa. Sasa watu wanashindwa kukamata pale, na mzee upako kuna maneno mengine anaongea hapa, lakini mwenyewe hata kumuuliza sasa hivi hawezi kujua kama ameongea, ambao ukiwa sasa ile neno ameongea limetoka kwa Mungu kabisa, kwamba ametumiwa yeye ili atusaidie sisi, lakini watu wengi washiki pale, umeshanielewa? Yaani watu wengi wanashindwa kusema. Nafikiri mzee paka kupewa hai, mzee paka kashani, ujue lazima mtumishi mkubwa kama huyu anapoangalia waumini yake anajua kweli huyu wa ukweli, huyu hivi, huyu ananiamini, huyu ananiamini, huyu ananiamini. Kwa hiyo mpaka kwa sababu na imani sana, mpaka mke wangu anajua mimi na imani sana na nagombana naye kuhusu hapa.
Watu wanakwambia ukishagusa vitu vya mzee wa upako, maji, mafuta ya upako, kuna hali fulani hivi inakutokea. Wewe baada ya kuvishwa tai na mzee wa upako, labda kuna hali gani ambayo imekutokea? Unaweza kufunguka hapo.
Yaani
hali gani ambayo imekutokea? Umehisi upako ama uwepo wa Mungu?
Ujue angekuwa mchanga labda, lakini mimi hapa ni kama nyumbani. Huyu mzee upako namchukulia kama baba yangu. Baba yangu tena baba mzazi au baba kiroho kabisa. Kwa hiyo baba yako hata nyumbani akikuletea hata zawadi, nashukuru Mungu. Kwa hiyo unaona kama kitu furaha fulani hivi inatokea. Siwezi kuzungumzia kwa watu wengine. Kanitoa mbali sana. Shida paka nikafika hapa ilikuwa mama yangu kuumwa sana.
Mama yako alikuwa anaumwa sana.
Sana. Kana vimba akifika nyumbani tumbo zinajaa nini. Alipitia kila aina waganga. Mpaka Zanzibar shaenda.
Mama mzazi.
Mama mzazi hakupona. Lakini nikamwambia neno baba yangu alipofariki, mimi kama kijana mtoto wa kwanza nyumbani nikaambiwa vipi? Wewe ni mtoto wa kiume na ndio wa kwanza. Je, baba yako ndio hivi kashafariki, mama yako ndio anaumwa, utafanyaje? Ngaambia nyinyi wazee mlishindwa, lakini Mungu ndio Mungu ataweza mambo. Kila kitu kitakuwa na mwisho. Basi nilipokuja nikana kana mama yangu nikafikiria sanga sasa, kwa sababu alishatembea kila mahali kwa waganga. Sasa wacha mimi nimtafute Mungu.
Ulipoanza kumtafuta Mungu ndio ukaja
kumtafuta Mungu. Nikaenda baadhi ya makanisa nikaona bado roho yangu haijakubali. Hapo nilipofika hapa nikasema kuna mtu anaitwa upako. Unajua sisi watu wa Roma tuna imani upako. Kuna yale mafuta yale ya sio wa mapadri, kuna fulani mafuta hapo tunatumia kama Christmas. Ni yanaitwa upako yale. Kasema sababu kuna mtumishi anaitwa upako. Sasa anatumia mafuta. Kuna babu yangu aliniambia kwamba mafuta ya upako ukiyatumia ukiombea kitu kinakubalika. Sasa huyu inawezekana. Yale nilisikia kwa babu yangu nikaja hapa. Kwa kweli nikuja hapa mara siku ya kwanza tu roho yangu ilirizika. Jumapili iliyofuata nikachukua mafuta yale ya upako nikachukua pale. Mama yangu hana imani, bali alienda kuweka kwenye mafuta yake akanatumia. Alipotumia ndani ya siku tatu akaniambia mimi naomba arudishe nyumbani, nirudi nyumbani kwangu. Naomba sasa kule nyumbani ukienda unaumwa kule? Akaambia siumwe. Na alipoenda paka leo ninavyoongea amepona na anaishi kwa amani. Kile kitu tu cha kile tu kilinifanya mimi hapa niseme hapa ndo Mungu yupo.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.